Mbaraka Lijohi ni director wa hapa wa hili duka la Moram Outlet. Hili ni duka ambalo tumeliunda kwa concept ya kuchanganya brands ambazo kutoka Marekani na kutoka Uturuki. Mmoja wa director ambao wa duka hili anaishi Marekani zaidi ya miaka 30 na mimi niko zaidi ya miaka 25 Uturuki. Kwa hiyo tukaona ili tuwanufaishe Watanzania wote kwa kuwaletea brand ambazo ni nzuri kutoka katika hizi nchi tofauti, kutoka Marekani na kutoka Uturuki, na kuzileta hapa Tanzania na kuziuza kwa bei nafuu kama mlivyoona, vitu vizuri quality. Kwa hiyo hili ndio aim la hili duka, na hii ni branch yetu ya kwanza, lakini hatutoishia hapa. Yani tunategemea hivi karibuni kufungua branch yetu nyingine Morocco Square, na tunatafuta sehemu nyingine Mlimani City, na hatutoishia tu hapa Dar es Salaam. Tunafikiria vile vile kwenda sehemu tofauti, mikoa tofauti.
Okay, utofauti wa bidhaa hizi na maeneo mengine fahamu.
Mimi siwezi nikazungumzia bidhaa za hapa kuzikompea na sehemu nyingine. Sisi tuna uhakika yani kwamba vitu ambavyo tumevileta hapa ni real brand. Yani kwa mfano kama mmetembea mmeona hivi vitu tunavichukua ni vitu ambavyo ni original. Yani sio hatusemi kwamba sehemu nyingine hawauzi hivyo, wanauza, lakini sisi tunachotaka tu tulitangaze jina letu, tuuze vitu ambavyo ni original, lakini kwa bei ambayo ni ya kawaida, yani ni wastani.
Kwa kiasi gani duka lako hiyo biashara hii imecreate ajira kwa Watanzania vijana?
Tunategemea kuwa nini ajira nyingi tu, kwa sababu kwa sasa hivi labda director anaweza kaniambia hapa tuna zaidi ya wafanyakazi 10, si ndio?
Yeah.
Wako 10, lakini sasa sisi sio kwa hapa, kwa sababu sisi tumeanzisha hii sasa hivi, tutaunganisha tena na hizo branch nyingine, alafu hili duka litakuwa katika nini system ya online shopping. Kwa hiyo hii itasaidia kwetu sisi, itasaidia kwa Watanzania kwa ajira, na itasaidia serikali vile vile.
Mkakati wa Watanzania ambao wangetamani kupata bidhaa kutoka huko walioko nje ya Dar es Salaam au kufanya delivery ikoje?
Na hiyo ndo tutaianzisha hiyo online shopping, na imeshaanza, iko katika process sasa hivi. Kwa hiyo mtu atakuwa anaingia ile online, tunamtumia tu kama una sehemu nyingine zozote zinazofanyika duniani.
Labda tumeona bidhaa za hapa na bei yake iko juu zaidi kwa Watanzania wale wa hali ya chini, sidhani kama wataweza kuafford. Labda nyinyi mmejipanga vipi ili kuweza kuwafikia Watanzania wa hali zote, wa hali ya juu na chini?
Kwa kweli ukiangalia kwa watu wanazojua brand zilivyo, kwa bei za hapa ziko chini kwa kweli. Kwa sababu hizi brand ukizi nini zenyewe zinakuwa ni chini, zipo chini. Hapa hapa Tanzania zipo ambazo zinauzwa sehemu hapa hapa ziko bei ya juu. Na ndio maana tukaipa hii duka letu concept ya outlet kwamba tunauza zile nini chini. Sasa kuhusu hiyo unaosema Watanzania wengine, tuko katika hiyo project vile vile. Tutaianza yani ili kunufaisha hizi kuuza hizi bidhaa kwa bei za watu wa chini kabisa, na aim yetu ni baadaye kufungua kiwanda cha kutengeneza hizi bidhaa hapa hapa. Yani tumeanza duka kuangalia kwamba watu waweze kuweza kununua hivi vitu, wakishanunua wakishazoea, lakini aim ni kutaka kuendeleza hii mambo ya textile pamoja na mambo mengine yote mliyoona ya home nini, kutengeneza viwanda ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuzalisha hivi vitu hapa hapa nchini, kwa sababu tuna pamba nyingi
Kwa haraka haraka, hebu tutajie bidhaa ambazo zinapatikana kama ni nguo, bla bla bla. Kwa haraka haraka, short.
hapa. Director unaweza ukaongea na wewe vile vile.
Hapa tuna nguo za kila aina za watoto wa kike, wa kiume na wanawake na wanaume, na tunazo home decor zinaonekana huko. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Kwa yule mgeni ambaye anataka labda kuja hapa, unaweza kumwelekeza?
Ya, hii duka liko kwenye Google Map na tuko YouTube, tuko na Instagram. Yeah.
Instagram mnapatikanaje?
Duka liko sehemu gani? Yaani kwa mtu ambaye anatuangalia anataka kujua.
Taja location kama unamdirect.
Location ni Mwai Kibaki Road. Yeah. Hii hapo ni Mwai Kibaki. Lakini ukiingia tu ukiandika Moram kwenye Google Map inakuleta mpaka hapo.
Na social media zenu?
Social media sasa hizi tuna hiyo Instagram, tunafungua YouTube pia channel, Facebook zote tutakuwa nazo. Lakini sasa hiyo ambayo iko active ni Instagram.
Instagram ambayo ni Moram Outlet.
Moram Outlet Center. Moram Underscore Outlet Center.
Mimi kwanza naomba niwapongeze baba zangu wote wawili mliokaa hapo mbele.
Sawa.
Hizi nguo si nitazipata pia hapa?
Utapata.
Mlizotupia hizi wazee wangu. Nitazipata pia.
Zipo zote.
Okay, nilikuwa natamani pia kufahamu kwa sababu Moram ni mpya na mmesema mmeanzia hapa. Tumeona wengi wanaokuja na bidhaa kama za sample hizi wamekuwa wakitumia wasanii ama watu maarufu. Utaona mara Baba Levo, mara Mwijaku, mara Harmonize, mara Diamond. Kwa upande wenu nyie pia kuwafikia wale watu wetu wa nyumbani kwetu walio wengi, tutegemee kuona namna yoyote ile ya kuwafikia hao watu kwa ajili ya kufikia watu wengi zaidi, ama ndo tunatumia The Mutus, JW, HB, Bongo News kama hivi?
Yeah. No. Yani sisi tutafanya kila kitu ambacho kinafaa kufanya at least duka letu liende viral. Yeah.
Tutatangaza brand. Hii itakuwa ni brand, yani tunaongea leo
Na tutategemea baadaye tutapata ambassador. Tutatafuta ambassador ambaye atakuwa ambassador kwa ajili ya duka letu.
Kuitangaza brand. Nafikiri hii brand yani nafikiri tutakutana tena baadaye. Tuna mpango wa kuifanya hii brand iwe namba 1 Tanzania.
Okay, that's big. Kuna kijana wenu ambaye aliuliza hapa, I mean, kuna mwandishi wa habari ambaye aliuliza kwenye swala la gharama kwa kuzungumzia bei.
Sawa.
Kijana wenu nimevaa kofia na hii koti, natamani nipendeze kama nyie, lakini naogopa kuingia huku. Bei zenu zikoje na nawezaje ku afford mtu wa kawaida ambaye natamani pia kung'aa kama wazee wangu?
No.
Kuhusu bei, swala la bei ndo kama tulivyozungumza. Ukiangalia brand ambazo ziko hapa, vitu ambavyo vilivyokuwa viko hapa na bei zake ukikompea na sehemu nyingine ni chini. Lakini sasa sawa, kuna ile group ambayo tunaizungumzia sasa ya watu ambao Watanzania wengi, nayo tunaifikiria vile vile. Ndio maana nikasema kwamba hii ni mwanzo tu. Baadaye sisi tunachofikiria kwamba why hivi vitu, kwa sababu tunalima pamba, tunafanya tuna nini, kwa hiyo tuna mpango wa na viwanda vyetu vya kutengeneza hivyo vitu. Kama tutaweza kufanya hizi production ya hizi vitu hapa na Watanzania wakakubali hii brand iwe hapa, basi kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kunani sehemu zote tu. Na aim yetu kubwa ni hiyo, kwa sababu unavyoona mimi ni daktari, ni surgeon, yani mpasuaji, lakini kwa sababu ya hobby na hivi vitu na kuona kwamba why not, kwa sababu unajua mtu unapoenda nchi za nje, unauliza zamani watu wakivaa vinini na nini, lazima aende Milano, aende sijui Istanbul, sijui aende wapi, New York au Los Angeles, kuna hivi vitu. Lakini sasa hivi sasa sisi tumeamua tuwaletee hivi vitu viwepo hapa, na nakwambia ni kabisa hizi brand zilizokuwepo hapa na bei zake yani ni tofauti. Hizi utazikuta na bei tunazoza hapa ni zile ambazo utazinunulia kule kule, hata ukienda kule kule vitu vingi.